Kusini huko mkoani Songwe, ambapo mkuu wa mkoa huo Chiku Galawa ameagiza kubomolewa kwa nyumba zilizojengwa kwenye chanzo cha maji Ikulu kilichopo katika kata ya Sogea katika mji mdogo wa Tunduma. Galawa ametoa agizo hilo baada ya watu kuvamia eneo hilo na kufanya shughuli za kibinadamu ambazo zinatishia kukauka kwa maji, hivyo kuhatarisha maisha ya wakazi wa mji wa Tunduma. Taarifa ya mwandishi wetu wa Songwe inasomwa na Halid Ganga.
Kuendelea kwa vitendo vya uvamizi na uharibifu wa vyanzo vya maji katika maeneo mbalimbali nchini kumechangia kuzorotesha upatikanaji wa huduma hiyo kwa wananchi. Mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Galawa anawasili katika chanzo muhimu cha maji cha Ikulu ambacho ni muhimili kwa wakazi wa mji wa Tunduma na kustajabishwa na uharibifu uliofanyika.
Nyumba nne ambazo zimeshawekwa X, mimi natoa siku 3 ziwe zimeshaondoka. Leo, kesho, kesho kutwa, Jumatatu hizi nyumba nne zisiwepo.
Nao wananchi wanaotajwa kuvamia eneo la chanzo cha maji cha Ikulu wanabainisha kuuziwa maeneo hayo na baadhi ya viongozi.
Mwenye chanzo cha maji hicho unamjua ni nani?
Niwaambie kwamba mimi jua mama, ni mimi nilikuwa nanunua kwa sababu nilikuwa napitia kwa viongozi,
Mimi nakuuliza mwenye chanzo cha maji hichi ni nani?
ni sisi wenyewe, lakini najua kwamba nilinunua kutokana na viongozi wenyewe, maana.
Hiyo habari ndio kamdai huyo kiongozi aliyekuuzia.
Ya vyanzo vya maji nasema mita 60. Kwa nini sisi waseme tuondoke watu wanne wakati inatakiwa sheria ifanye kazi, mita 60 ifanye kazi? Inatakiwa kama
Unajua jibu lake ni nini? Ni kama wewe unasema hivi umekamatwa unaiba, unasema unajua mbona tunaibaga.
Katika hatua nyingine, Galawa amemtaka meneja wa mamlaka ya maji ya mji wa Tunduma kuhusu tuhuma za kuhusika kwake katika ukataji wa miti katika eneo la chanzo cha maji.
Mtu anayeumwa na mazingira kama mimi, mtu anayekwenda kukata mti kwenye chanzo cha maji na kuuza tena, alafu mwenyewe mwenye maji. Hebu tuambie ni nini hii hadithi? Maana hivi inakataa kuingia kwenye akili yangu.
Hili alilozungumza kwamba tunakata miti kwa ajili ya kuchoma tanuri, mimi kama mimi hapana, hilo amelizungumza huyu bwana. Hata kipindi anaongea na mimi kuhusu swala la muelimisha kuhusu swala la mita 60 za nani kwa ajili ya kuacha eneo hili kufanya la kwake, ndio akawa ananiambia kwamba kuna watu hao, lakini kasema pamoja na kuzungumza kwamba kuna watu wanakata, sisi wenyewe tunawatafuta hawa ambao wanafanya nini, wanakata.
Achana na hiyo, zungumzia miti. Sasa hivi tunazungumzia miti.
Ndio maana tuliwahi kukata na uongozi wa ODC za hapa kwenye kikao tulikaa hapa Sogea kusaidiana, yeyote atakayeonekana anakata mti tusaidiane, viongozi wa serikali.
Mmeshakamata wangapi?
Kwa kweli hatujakamata mtu.
Ndio maana wanasema nyinyi ndio mnahusika.
Halid Gangana, TBC.